Kumwambia Mungu alifufue taifa letu la Tanzania. Mahali popote ambapo adui alikusudia mabaya, miradi mizuri ya taifa letu ikafufuke, amani ikawe ni amani endelevu, watu wanaoingia na kutoka, kabila hii kabila hii, vivyo hivyo Mungu asituache kama kanisa. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya na kuniita na kuniomba, mimi Mungu nitasikia kutoka juu, nami nitashuka na kuiponya nchi. Tuna wajibu kuomba Mungu amlinde rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Filipo Isdor Mpango, lakini waziri mkuu Majaliwa, naibu waziri mkuu Doto Biteko. Huu ni uongozi mkuu wa juu kwa taifa letu. Tunayo mihimili, tuna mahakama, tuna bunge, tunao mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji mbalimbali katika taifa letu la Tanzania. Tuna wajibu kutamka amani kwa taifa letu. Maana leo Mungu akaifufue amani ya kweli kwa taifa letu. Nasema Mungu akaifufue amani ya kweli kwa taifa letu. Matukio yasiyofaa, mambo ya ovyo yasitokee kwa taifa letu la Tanzania. Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunahitaji amani ya Kristo ikatawale Tanzania nzima.
Amen.
Maafa, watu kuinukiana, Mungu akakomeshe. Tuombe kwa ajili ya uchumi wa taifa letu. Tuombe kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Haya yote Mungu anasema tutakapomwita atashuka na ataiponya nchi. Niombe kila mmoja utasema na mimi kabla tujaingia kwenye maombi ya jumla. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, mchana wa leo tunakuja kwako sisi wa Tanzania, sisi wa Tanzania. Ndani ya Tanzania yako makabila mbalimbali, kwa kadri ambavyo wewe Mungu umetujalia kama taifa, kama taifa. Siku ya leo kanisa lako City Center International Church of Tanzania tunakuja kwako Yesu kuliombea taifa letu, kumwombea rais wetu na viongozi wote wanaomsaidia. Ee Yesu, tunakuomba mchana wa leo maombi haya yapate kibali kwako, uliponye taifa letu, umponye rais wetu, umlinde rais wetu, umsaidie rais wetu katika kuliongoza taifa.
Roho ya uharibifu kwa taifa letu, kwa viongozi wetu. Tunatamka amani, tunatamka amani. Ee Yesu, ee Yesu, amani yako tunahitaji ndani ya taifa letu, ndani ya taifa letu, katika jina la Yesu. Tunawaombea viongozi, tunaombea mawaziri, tunaombea wakuu wa mikoa, tunawaombea wakuu wa wilaya, tunawaombea watendaji wote wanaomsaidia kazi rais wetu, katika jina la Yesu. Ee Yesu, tunalileta kwako jina la rais wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, akalete suluhu kwenye uchumi, alete suluhu kwenye elimu, alete suluhu kwenye afya, alete suluhu kwa Watanzania wote, kwa maendeleo ya Tanzania, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tanzania, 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 ukombolewe, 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 ufufuliwe, ufufuliwe kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tamka maneno mawili matatu kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya rais. Tangu sasa Tanzania imefufuka pamoja na Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana makofi, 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 makofi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.